Miongoni mwa taarifa ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya Yanga ni kutaka kuweza kufahamu hali ya mchezaji wao nyota. Hapa namzungumzia Skudu Makudubela baada ya kuweza kuumizwa na James Akaminko katika mchezo wa Ngao ya Jamii Tanga, ambapo klabu ya Yanga ikaweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Katika video hii utakwenda kusikia maneno ambayo ameyasema daktari wa klabu ya Yanga kuhusiana na hali ya Skudu Makudubela. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Daktari Moses ambaye ndio daktari wa Yanga ameweza kujibu ya kwamba tumempa dawa ya kukata maumivu na anasema anajisikia vizuri sasa, lakini ni ngumu kusema kuwa yuko sawa mpaka masaa 24 yaweze kupita, ndiyo hapo tutajua kama goti lake limedhurika kwa kiasi gani. Mwisho wa kunukuu maneno ya Daktari Moses, anamaanisha kwamba ili Skudu aweze kufahamika vizuri jeraha lake ni la muda gani mpaka aweze kukaa zaidi ya masaa 24, na baadaye wataweza kufahamu nini hasa ambacho kimeendelea kwa Skudu Bela. Hayo ni maneno ya Daktari Moses kuhusiana na jeraha la Skudu, na kama ambavyo unafahamu ya kwamba jeraha la goti siku zote sio jeraha dogo kweli kweli, kwa maana kwamba kuna asilimia chache kweli kweli Skudu Makudubela kuweza kucheza katika mchezo wa fainali ambao utapigwa siku ya Jumapili. Kuna asilimia kama 10 za Skudu kuweza kucheza kwa sababu goti halijawahi kuwa na jeraha dogo. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na jeraha la Skudu. Je, unaona fainali ataweza kucheza ama la? Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.